Ni tarehe 13 Oktoba 2025. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili ya siku njema hii hapa ya Jumatatu. Mtazamaji wa SQF TV na kusalimu sana popote pale ulipo, karibu sana katika taarifa yetu ya habari jioni ya leo, ambapo matangazo yetu yanarushwa live kabisa kupitia studio zetu zilizopo hapa AICC jijini Arusha. Huko na Mipendo Godson ambaye nakusomea taarifa hizi za habari. Mgombea wa nafasi ya urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kupitia Chama cha Mapinduzi CCM ameahidi kuendelea kusogeza huduma za afya karibu zaidi na wananchi wa Geita vijijini mkoani Geita, pamoja na ununuzi wa vifaa tiba na vipimo vya kisasa ili kuondoa adha ya wananchi kusafiri umbali mrefu kwa kutumia gharama kubwa kufuata matibabu. Daktari Samia amesema hayo leo Oktoba 13 mbele ya maelfu ya wananchi na wanachama wa Chama cha Mapinduzi CCM wakati wa mwendelezo wa kampeni zake mkoani Geita.
Kwa upande wa sekta ya afya, amesema mbali ya kujenga zahanati na vituo vya afya, lakini pia tumefanya maboresho ya miundombinu ya afya ikiwemo hospitali ya wilaya ya Geita, na ili kuboresha zaidi, tunawaahidi tutaendelea kuiboresha hospitali na kuleta mashine za vipimo, x-ray zinazotembea kitanda baada ya kitanda, lakini pia CT scan za kumulika hali za afya za watu ili huduma zote muhimu zipatikane ndani ya hospitali yetu ya wilaya. Halikadhalika, tunapoendelea mbele na mkitupa ridhaa, tutaongeza vituo vya afya na zahanati ili kukidhi mahitaji ya wananchi. Wale ambao wako mbali basi wasogezewe huduma kwa karibu. Na kama nilivyoeleza kwenye ufunguzi wa kampeni, tunakwenda kuanza kwa majaribio shughuli ya bima ya afya kwa wote, ambayo tena Msukuma aliipinga kweli kweli bungeni, lakini baadaye akakubaliana nayo. Kwa ni imani yangu kwamba atakuja kuhamasisha Geita mjiunge kwa wingi kwenye bima ya afya kwa wote, ili huduma za afya, hasa kwa sababu mahospitali tumeyaboresha, zipatikane hapa hapa na bila kusumbuana. Na tutakapokuwa na bima zetu za afya, yale masuala ya mtu ameshatangulia mbele ya haki, zuia maiti haijalipiwa gharama, yatakuwa hayapo, kwa sababu bima ya afya ndio itakayolipa gharama zile. Geita oye! CCM oye!
Mgombea ubunge wa jimbo la Segerea kupitia chama cha Ukombozi wa Umma cha Umma, Agnesta Kaiza ameendelea na kampeni zake katika kata ya Kisukuru ambapo ametoa ahadi mbalimbali zenye lengo la kuinua maisha ya wananchi wa jimbo hilo. Agnestina amesema endapo atapewa dhamana ya kuwa mbunge tarehe 29 ataweka mkazo mkubwa katika kuhakikisha wananchi, hasa wanawake, vijana na watu wenye ulemavu wanapata mikopo ya maendeleo ya 10% ili waweze kujikwamua kiuchumi. Ameeleza kuwa ndani ya siku 100 za kwanza za ubunge wake atahakikisha kila mwananchi anayestahili ananufaika na mikopo hiyo.
Mimi mkinipa ubunge tarehe 29, mkiona mjapata mikopo, ndugu zangu wa Kisukuru, wala msisubiri sijui imekuwaje, nitakuwa nimepiga, lakini siwezi kupiga fursa za kina mama wa Kisukuru, siwezi kufanya hivyo. Mnanielewa? Kwa maana nyingine, ndugu zangu, kwa sababu ile mikopo ukikopa hakuna askari au polisi anayekuja kukukamata usiporejesha. Yaani wewe ukichukua milioni 5 ukatumia maidia alafu usirejeshe, serikali haiji kukamata kwa sababu ile ni kodi yako ulirejeshewa. Utapata hasara moja tu, hutoweza kwenda kukopa tena. Ndiyo maana kwenye jimbo la Segerea akina mama wengi wananifuata, wananiambia kwenye simu zao wanatumiwa message wakiambiwa waende kurejesha mikopo wakati hawajawahi kukopa mkopo hata mmoja. Ni kweli eh? Ndani ya siku 100 za ubunge wangu, kwa kuwa tayari kuna chanzo kwa ajili ya kina mama na vijana na wenye ulemavu kuinuliwa kiuchumi, nitakachokwenda kukifanya ndani ya siku 100 za ubunge wangu ni kuhakikisha uchumi wa mwanamke mmoja mmoja, kijana mmoja mmoja na wenye ulemavu mnapata mikopo yenu ya 10% muweze kujikwamua kiuchumi. Mmenielewa sijui? Ile mikopo ambayo mnasema mjapata, mimi napokwenda kuwa mbunge wenu, ndani ya siku 100 akina mama wa Kisukuru, vijana na wenye ulemavu mtaanza kupata mikopo awamu kwa awamu, kwa sababu mimi posho nayoipata kwenye ubunge inanitosha. Sina sababu ya kutengeneza kikundi hewa Kwa ajili ya kwenda kuchukua mkopo wako kijana na mama uliyeketi mahali hapa. Kwa hiyo nitakapoingia madarakani, jimbo zima la Segerea, mtaa kwa mtaa, tutakuja na wahusika, tunakuja kuwakusanya walengwa wote. Mnapewa elimu, na baada ya elimu, kikundi kimoja baada ya kingine, mtaanza kupata mikopo. Na niwahakikishieni, na ndio maana nimekuja na media, ndio maana vikao vyangu sifanyi sirini, nafanya hadharani, kila mmoja asikie kwamba nimeahidi akina mama wa Kisukuru, vijana na wenye ulemavu, ndani ya siku 100 za ubunge wangu mtakwanza kupata mikopo kikundi kimoja baada ya kingine. Hiyo ni ahadi yangu nawapa, na sio kwamba nakwenda kutumia nguvu yoyote. Mnanisikia? Hakuna nguvu yoyote nakwenda kuitumia. Ninachopaswa kufanya ni kuwa mwaminifu kwenu, kusimama na kuhakikisha kodi yenu mliorudishiwa ambayo rais ameirudisha kwenu inakunufaisha wewe na mtoto wako na mjukuu wako. Sawa sawa. Kiongozi anayejali watu wake, usimchague mtu kwa sababu unanufaika naye, si ndio? Hata asiyekuwa mpiga kura anahitaji maendeleo, anahitaji maji safi na salama. Lakini kwa uelewa wa kawaida, hata asiyekuwa mpiga kura ana uwezo wa kutafuta wapiga kura zaidi ya 10, japokuwa yeye sio mpiga kura. Tuweke pembeni mambo yetu yote, tuweke pembeni ukada wetu wa vyama vyetu vya siasa. Tarehe 29 tuungane kwa pamoja kama alivyosema mwenyekiti wangu wa chama. Amesema yeye ni mwenyekiti wa wapenda mabadiliko jimbo la Segerea. Tuungane kwa vyama vyetu kwanza. Nitakapokuwa mbunge, sitakuwa mbunge wa Chauma, nitakuwa mbunge wa wananchi wa jimbo la Segerea bila kujali itikadi zenu za vyama. Kwa sasa tunatafuta kwanza mbunge bora wa kutuongoza, sawa sawa. Mtakapoona ninawaongoza vizuri, mtaamua kwa mapenzi yenu kujiunga na Chauma, sawa sawa.
Mgombea ubunge wa jimbo la Kigoma mjini kupitia ACT Wazalendo, Zitto Kabwe amewaomba wananchi wa jimbo hilo kumchagua yeye na wagombea udiwani wa chama hicho ili kuendeleza kazi alizofanya. Amesema hayo siku ya tarehe 12 hapo jana katika mkutano wake wa kampeni uliofanyika Mwanga Center, Kigoma mjini.
Watu wa CCM wanafanya kampeni za mwaka huu, utadhani eti aliyekuwa mbunge 2020 mpaka 2025 ni Zitto. Mimi miaka 5 sipo bungeni. Miaka 5 nilipokuwa bungeni na tulipokuwa na halmashauri tumeonyesha tulioyafanya. Wenyewe waonyeshe walifanya nini. Waonyeshe, tushindane kwa hoja. Tumeonyesha kila tulichofanya na kila ambacho tuliacha tumekiandaa kukifanya. Yote tumewaonyesha. Ndugu zangu, wakati nachaguliwa hapa, kina mama zetu walikuwa wanapanga bidhaa na maziwa barabarani. Askari wa mgambo wa manispaa ilikuwa kila siku wanawakimbiza, kila siku. Nikachaguliwa kwa mbunge, nikakutana nao, nikakaa na meya na mkurugenzi, nikawaambia mimi nimeishi Ulaya, nimesoma Ulaya, mitaa huwa inafungwa kuruhusu watu kufanya biashara jioni. Tutafute mtaa, tuuandae, tuufunge, tuweke pavement, tuweke taa, tuweke miundombinu inayotakiwa. Tukauteua huu mtaa ambao sisi tunauita mtaa wa marehemu Mzee Menge, lakini nyinyi maarufu ni Soko Marungu. Nikamleta balozi wa Denmark hapa hapa, nikatembea naye mtaani, nikamwonyesha kulikuwa kuna mradi wa Denmark wanafadhili mji wetu unaitwa Local Investment Climate. Wakatupa milioni 240, nikajenga soko hili mimi na madiwani wangu na meya wa manispaa. Mambo yetu yako wazi, yanaonekana. Hatuhitaji kudanganyia, hatuhitaji kudikira kwenye mambo ambayo tukuyafanya, kujifanya tuliyafanya. Sisi ndio ambao tumefanya kazi hii kwa na ushahidi tumeuonyesha. Watu wa Kigoma, turudisheni tena bungeni. Nirudisheni mimi Na madiwani, twende tukaendeleze kazi ambayo tumeifanya. Bado kuna mambo mengi sana ya kufanya katika mji wetu.
Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Vijana, Ajira na Wenye Ulemavu, Mheshimiwa Ridhiwani Kikwete amesema serikali ya awamu ya sita imefanikiwa kufungua milango ya ajira kwa watu wenye ulemavu wapatao zaidi ya watu 1213 wameajiriwa katika taasisi mbalimbali za umma. Amesema ajira hizo zimepatikana katika kada mbalimbali ikiwemo afya, elimu, uhasibu, ustawi wa jamii, lishe na maendeleo ya jamii, jambo linaloashiria hatua kubwa ya usawa katika upatikanaji wa ajira kwa watu wenye ulemavu.
Tukio hili si moja kama matukio mengine ambayo yamewahi kutokea, lakini hili ni tukio la kipekee ambalo linabeba mrejesho wa shukurani kwa kazi nzuri ambayo Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ameifanya kwa watu wenye ulemavu katika miaka yake minne ya uongozi. Katika kipindi cha miaka minne ya uongozi wa Dr. Samia Suluhu Hassan, tumefanikiwa kufungua milango ya upatikanaji wa ajira kwa watu wenye ulemavu. Zaidi ya watu wenye ulemavu 1213 wameajiriwa katika taasisi mbalimbali za serikali, ikiwemo katika kada ya afya, kada ya elimu, kada ya uhasibu, ustawi wa jamii, lishe na maendeleo ya jamii. Nafasi hizi za ajira zimeleta matumaini makubwa kwa watu wenye ulemavu katika kufikia usawa wa kupata ajira kwa utumishi wa umma. Lakini naendelea kukushukuru na kukupongeza kwa niaba ya Mheshimiwa Rais jinsi ambavyo tumeweza kusimamia ile 3% ya wenye ulemavu wanapokwenda kwenye ajira. Mheshimiwa Waziri Mkuu, katika kipindi cha miaka minne Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ameridhia kutoa ruzuku ya shilingi milioni 61 kwenda kiwanda cha KCMC Moshi Kilimanjaro ili kuzalisha mafuta ya kinga ya saratani ya ngozi kwa watu wenye albino kwa gharama nafuu. Mafuta hayo yanagawiwa bure kupitia bohari ya madawa ambayo inatoa katika vituo vyote vya afya vilivyomo nchini. Lakini pamoja na hilo, katika miaka minne ya uongozi wa Mheshimiwa Rais Dr. Samia ameendelea kuwekeza katika 10% na maelekezo yake yametekelezwa, ambapo leo tulipo tunashuhudia bilioni 16.4 zikiwa zimetolewa kwa vikundi mbalimbali na mtu mmoja mmoja, watu wenye ulemavu. Mheshimiwa Waziri Mkuu na washiriki wote, haya yote niliyoeleza na mengineyo ambayo yameelezwa na waliotangulia ni wazi kabisa yanampa nafasi Dr. Samia Suluhu Hassan kuwa rais wa kipekee ambaye amejali maslahi ya watu wenye ulemavu. Nataka niwahakikishie watu wote wenye ulemavu katika Tanzania kuwa hii ulikuwa ni mwanzo. Katika mitano inayokuja itakuwa ni hatari kabisa. Mheshimiwa Rais ameendelea kuahidi kwa wananchi kuwa yeye ataendelea kuwa mlinzi wa afya na usalama wa watu wenye ulemavu. Lakini pia ameendelea kuahidi na kuendelea kufanya kazi juu ya mahitaji yote ya watu wenye ulemavu. Na kupitia wewe Mheshimiwa Waziri Mkuu umekuwa unatufikishia salamu na maagizo ya Mheshimiwa Rais, na sisi nataka tuhakikishie hatutokuwa kikwazo cha kukwamisha kuwafikia na kuwatendea haki watu wote wenye ulemavu Tanzania. Mheshimiwa Waziri Mkuu, haya yote niliyoeleza ni kielezo tosha kinachodhihirisha dhamira na nia njema alionayo Mheshimiwa Rais ya kuendeleza ustawi wa watu wenye ulemavu. Na ndiyo maana taasisi hii ya Foundation for Disability Hope na SHIVYAWATA kwa kutambua kazi nzuri iliyofanywa na Mheshimiwa Rais, leo hii wametoa tuzo kwa ajili yake.
Watumishi wa idara ya afya katika hospitali ya halmashauri mkoani Simiyu wamehimizwa kushiriki huduma za kibingwa ambazo zinaanza kutolewa leo katika hospitali zao ili kupata ujuzi kutoka kwa madaktari bingwa waliotoka maeneo mbalimbali nchini. Hali hii itawawezesha kuendelea kusaidia wagonjwa pindi madaktari bingwa watakapoondoka. Wito huo umetolewa na katibu tawala wa mkoa wa Simiyu Priska Kayombo wakati akipokea timu ya madaktari bingwa 36 wanaokwenda kutoa huduma za kibingwa katika hospitali za halmashauri mkoani humo.
Madaktari wote hasa wale wa usingizi na wale wanaohusiana na mama na mtoto, tumekuwa kidogo tuna changamoto ya vifo vya kina mama na watoto, sio kwa sana kidogo, lakini sasa utasikia kulikuwa na elimu fulani ndio whatever na hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo inategemea nyie mtakapofanya kazi, hao madaktari wote wawepo, wajifunze hizo mbinu ambazo wanatuletewa na wenzetu kutoka huko juu, si ndio jamani? Muwafundishe madaktari walioko hapa.
Kwa kuwaona wagonjwa, lakini pia kutoa huduma mbalimbali kwa wauguzi mbalimbali na kuelekeza Up to date mbalimbali za namna ya kuwahudumia wagonjwa. Kwa hiyo huduma tunawakaribisha wananchi wote wa mkoa wa Simiyu waweze kufika kupata huduma hizi ambazo zinatolewa kwa bei nafuu kabisa. Tunaona wagonjwa walikuwa wanasafiri safari mbali na wengine wanakata tamaa, wanaamua kukaa nyumbani na baadaye wanapata changamoto na wanaweza kupoteza maisha. Hivyo kwa huduma hizi tunaona kwamba changamoto zitaendelea kupungua na afya za wananchi zitaendelea kuimarika kwa sababu wanapata huduma sahihi katika muda unaotakiwa.
Uhitaji wa madaktari bingwa kwa wilaya ya Maswa ni mkubwa sana, na ukizingatia geographical area yake ilipo Maswa mpaka kwenda kutafuta eneo la madaktari bingwa, mfano hospitali ya mkoa wa Simiyu au hospitali ya rufaa Bugando, umbali wake ni mkubwa na gharama ni kubwa kufika kule, lakini pia ndugu kukaa huko kuwahudumia wagonjwa husika.
Na madaktari bingwa ambao tumewapokea ni madaktari bingwa kwa upande wa afya ya kina mama, uzazi, lakini pia kuna madaktari bingwa wa upasuaji na njia ya mkojo, kuna madaktari bingwa wa watoto, lakini kuna madaktari bingwa wa magonjwa ya ndani, lakini bila kusahau madaktari bingwa wa kinywa na meno. Ni waombe wananchi kwa dhati kabisa katika makundi ambayo nimeyasema waweze kufika na hatimaye kuweza kupata huduma hizi katika hospitali zetu zote za halmashauri.
Wakulima wa mkoani Kagera wamesema bado wanakabiliwa na changamoto ya upatikanaji wa mikopo yenye gharama nafuu kutoka taasisi za kifedha, hali iliyosababisha kushindwa kuendeleza shughuli zao za kilimo ikiwemo upanuzi wa mashamba na upatikanaji wa pembejeo za kilimo.
Fedha au za kibenki katika kutoa fedha kwa wakulima au mikopo kwa wakulima, bado kuna changamoto kidogo, kuna masharti magumu, lakini vile vile utaratibu wao ni wa muda mrefu ukilinganisha na makundi mengine ambayo yanapewa mikopo kama wafanyabiashara na wajasiriamali wengine. Kwa hiyo nadhani kuna haja ya kuweka masharti nafuu na ya haraka sana yanayotuwezesha sisi kama wakulima kuweza kupata mikopo ili kusudi kuweza kupanua mashamba yetu na kuweza kuyaendeleza.
Leo Pass Trust ina mjumuiko wa taasisi za fedha zaidi ya 22 zinazokopesha katika sekta ya kilimo ambazo leo tunakutana nao, lakini taasisi za fedha zingine ambazo bado zinajipanga kuingia katika sekta ya kilimo nazo tumezialika. Kikubwa tunataka zione umuhimu wa kukopesha sekta ya kilimo ambayo inasaidia kwa sasa takriban 28% katika pato la taifa.
Kwa sababu tunaona kwamba bila kumfikia mwanamke ambaye kwa sehemu kubwa kwenye jamii ndio wako wengi, bila kumfikia kijana ambaye kwa sehemu kubwa kwenye jamii pia wako wengi, hatutaweza kutengeneza Tanzania ya kesho. Kwa hiyo tumejipambana kuhakikisha kwamba tunawafikia hawa watu na tunawasapoti kwa kuwapa mikopo nafuu ambayo itawasaidia basi kuinua sekta zao za kilimo.
Kwenye sekta ya kilimo, labda niseme kabla ya NMB kuingia ubia na PASS, hali ilikuwa sio nzuri, ilikuwa ni hali ngumu kwa sababu tulikuwa hatuwezi kuwafikia wakulima wadogo wadogo kwa sababu tu ya kwamba hakuna guarantee, yani.
Mtazamaji, huo ni mwisho wa taarifa ya habari. Nikushukuru sana kuchagua na kutazama SQF News. Lakini pia tuna jambo letu jema kabisa na zuri kabisa kwa wewe wananchi, lakini pia wana wote wa Arusha na nje ya mkoa wa Arusha. Tunatoa huduma mbalimbali ikiwemo huduma ya ambulance, ambapo hivi karibuni kuanzia Novemba 1 huduma hiyo itatolewa na utapiga kupitia namba hizi ambazo ziko hapa chini bure kabisa, ili uweze kupata huduma zetu ambazo tunazitoa. Endelea kutufuatilia katika mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, mtandao wa X ukiandika SQF TV, lakini pia kusubscribe, kulike pamoja na kucomment. Kwa niaba ya wale walioshiriki kuandaa news jioni ya leo, ulikuwa nami Pendo Goton, nikutakia jioni iliyokuwa njema. Bye kwa sasa.